J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari yako?
Heshima yako.
Salama, niambie.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Mjeshi.
Mjeshi mwenyeji kabisa hapa.
Wa Charambe.
Charambe.
Yeah.
Sasa ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Ah, bwana Yanga Afrika mmekuwa mbele sasa hivi bwana. Ah, kitu gani ambacho unajivunia kwenye msimu huu Yanga Afrika kikubwa sana kwenye ligi kuu NBC Premier League?
Najivunia timu yangu kuwa bora kwa sababu wachezaji wangu forward zinaona goli sawa, na kocha wangu anatengeneza kikosi kwa vizuri, na wachezaji sasa hivi hawadai mishahara wala posho, wanafanya vizuri kwa jumla.
Sasa tukirudi kwa upande wa Simba, jana tumeona mchezo, tukianzia mchezo wa jana amembutua bwana Mtibwa bao 3-0 mapema sana, magoli ya Jean Baleke.
Yeah.
Amepunguza pointi 3 mpaka sasa hivi Simba wanamdai pointi 5. Unavyoona kwa the way performance ambayo anaendelea nayo Simba, unaona kuna gap lolote ambalo ataendelea kulipunguza na matokeo yake hata kuanza kunusa ile harufu ya ubingwa?
Ah, yeye anaweza akabaki na magoli yake, mimi nikabaki na pointi zangu. Harufu ya ubingwa atatusubiria mwakani. Kwa sasa hivi hapa hatufanyie subira kidogo. Sababu Yanga Afrika sio timu kama inaweza kupoteza mechi mbili au tatu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa jinsi tulivyojipanga na kuhakikisha kama tunachukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara na makombe ya kimataifa mbele. Yeah.
Kwenye kombe la kimataifa, kwa the way unavyoona timu yako umezungumzia hapo, unaona kuna yale malengo ambayo mmejiwekea mnaenda kufika baada ya kutoboa robo finali?
Uongozi wa Yanga Afrika uko vizuri na natumaini wamejipanga kwa niaba hiyo, hawazi jambo lingine zaidi ya hilo hapo. Ndio maana hata kama mchezaji akisumbua sio tunamwacha pembeni, tunaangalia malengo ya baadaye. Yeah.
Mchezaji akisumbua namaanisha Faisal.
Sababu ndio amekuwa msumbufu, lakini uongozi haujamuongelea mabaya. Yeye mwenyewe tu anakaa na kujistukia kutokana na kauli zake za mwisho alizokuwa ameongea. Kwa hiyo sisi hapa hatuko tayari kumfikiria yeye, tunafikiria mambo ya ubingwa.
Lakini Faisal ni maslahi yake binafsi. Kwa nini mashabiki mmekuwa mkichukulia kama ni yani kama uadui fulani hivi?
Hana uadui na mtu. Ila sasa yeye mwenyewe mkataba wake ndio umemfunga. Angekubali kwa mkataba wake kuchukua nusu nusu, basi angekuwa tayari ashajisainisha kwenda klabu nyingine, aidha akaongea na uongozi wa Yanga akaongeza mshahara. Kwa mantikio Yanga asubiria amalize msimu wake, aendelee kutafuta klabu nyingine, aidha kama ataendelea na Yanga au na klabu zingine ambazo zinamhitaji. Na yule ni mchezaji wa Tanzania, tunahitaji akuze kipaji ili tuweze kupata timu za taifa, sawa, na maslahi ya taifa vile vile.
Sasa upande wako ikitokea Faisal anarudi kambini, ni kitu ambacho utakipokea kwa moyo mmoja au utakuwa kama baadhi ya mashabiki ambao hawahitaji kabisa hata Faisal awepo kwenye kikosi?
Yeah. Mimi kama mimi, Faisal mpira ni kazi yake, na mimi pia mpira napenda kutokana ni maslahi ya taifa vile vile. Huwaga nilikuwa napenda kama atarudi akacheza kwa moyo, pia wanachama wake watampokea vizuri, lakini kama atarudi ataanza kusuasua, sisi hata mimi binafsi nitamchukia sababu naona kama ataikost timu yetu.
Kuna mashabiki wanasema kwamba sasa hivi Faisal hata akirudi kwenye kikosi pale namba yake haipo kutokana na performance ambayo inaonyeshwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hata kwenye michezo ya kimataifa. Unavyodhani hiyo statement ni ya kweli kabisa?
Kwa hasa hilo swala ni jambo la kiufundi. Ni swala la kumwachia mwalimu, sawa? Ni swala la kumwachia mwalimu. Mimi na mashabiki wengine hatuwezi kufahamu kama je, kocha ataperform kwenye nafasi yake au aidha atabaki kuwa benchi. Na mara nyingi wachezaji kama wale mara nyingi wanajistukia kama naweza nikarudi nikakalia benchi nikapoteza kiwango changu. Kumbe labda uongozi sivyo ulivyofikiria kwa hivyo.
Fiston Kalala Mayele, tukimwongelea Fiston Kalala Mayele kwa maneno machache, ukiambiwa umuelezee striker wako, una nini cha kumwambia mtu ambaye amfahamu vizuri Fiston Kalala Mayele?
Mimi natumaini wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, mchezaji kama yule huwezi kumzungumzia mabaya. Ni swala kumshauri kama kuna makosa madogo airekebishe ili aweze kutengeneza klabu yake kwa katika wakati mzuri. Ni mchezaji ambaye huwezi kumzungumzia hata angekuwa upande wa pili, hawezi kumzungumzia. Kimfano leo Yanga Afrika ikisema tunamwacha Mayele, natumaini hamna klabu ambayo itakaacha kumchukua Mayele kwa jinsi ya ubora wake alivyokuwa. Ni mchezaji ambaye anajituma, anajua wajibu wa kazi yake.
Madhaifu yake makubwa unayoona wapi Mayele?
Mayele hata juzi madhaifu yake yalikuwa ni madogo, natumaini kocha alishamrekebisha. Natumaini mechi ya leo atarekebisha kutoa pasi za mwisho kama anapokosa nafasi, basi hapo na wengine waendelee kufanya vizuri kama yeye anavyofanya.
Kukosekana kwa Bernard Morrison kwenye kikosi chako, tumeona kwenye michezo ya hatua ya makundi hakuna mchezo wote ambao ataucheza ambao inakuja na iliyopita. Kitu gani ambacho kimewaathiri nyinyi wana Yanga?
Yanga Afrika haijawaathiri kwa sababu ukiangalia kwanza hamna, natumaini kuhusu Faisali, kuhusu Bernard Morrison, katika nafasi zetu sisi Yanga Afrika tuna mawinga wazuri, sawa, tuna viungo wazuri. Kwa maana hiyo hatuna athari yoyote. Ila kutokana na mchezaji wetu bado tunamhitaji aendelee kuwepo katika kikosi.
Zungumzia mawinga wazuri, lakini kuna wana Yanga wanapiga kelele wanasema Yanga imetimia, lakini upande wa mawinga ndio imekuwa ni shida.
Ni wachache ambao hawafuatilii mpira kwa makini. Mimi ambaye nafuatilia mpira natumaini kwamba Yanga Afrika mawinga hawatusumbui. Sawa? Yanga Afrika mawinga hatusumbui. Ni sehemu ndogo za kurekebisha kikosi kiendelee kuwa vizuri.
Kwa mfano Tuisila Kisinda, kitu gani ambacho tunaweza kumrekebisha leo?
Tuisila Kisinda inakuwa atoe pasi za mwisho. Asiendelee kukimbiza tu mpira mradi akimbize mpira. Inabidi atafute pasi, atoe, agae pasi ili tuendelee kufanya vizuri. Kisinda sio mchezaji mbaya, ndio maana hata kocha aliamua kumbakisha. Na angeamua kumwacha angemwacha kwa sababu wachezaji wako wengi.
Kwa kasumba ya mashabiki wa Bongo, hususan tukianza mashabiki wa Yanga, mchezaji kama Kisinda ni mchezaji ambaye wanakuwa wanampenda labda akifunga tu, lakini akicheza asiposhinda au kuna baadhi ya makosa akifanya, mpira ukisha dakika 90 wanaanza kupiga kelele sana. Una nini cha kuambia?
Unajua kila kitu kinaenda kwa nyota. Ukumbuke kwamba Hereti Makambo alikuwa acheze lakini bado mashabiki wa Yanga walikuwa wanamkumbatia. Kwa mantikio Kisinda nyota yake kwa mashabiki wengi walishaipoteza. Kwa mantikio mpaka kujiweka sawa ibidi atengeneze mechi, ajitengeneze profession yake mwenyewe ili kae katika nafasi ya kupendwa na mashabiki. Unaona? Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki kiujumla, yeye wa Simba yeye wa Yanga pia ni lipi?
Mimi la kufanya au na kuwashauri wa mashabiki wa Simba au Yanga, tujaribu kupambana ili vilabu vyetu viendelee kufanya vizuri ili tupate sifa katika taifa. Sio kwa ligi kuu tu peke yake, sababu ligi kuu tunakaa tuna Simba na Yanga. Hapana, sasa tuongee kusonga mbele kimataifa zaidi ya hapa. Tuweze kushirikiana kama nchi zetu zinazoendelea, kwamba anapokuja mgeni hatuko tayari kumpokea kwa upande mwingine, tuko tayari kukusanyika kwa pamoja kwa nguvu moja tuweze kufanya ili vilabu vyetu vifanye vizuri.
Sasa. Asante sana kwa timu yako bwana Mjeshi.
Yeah. Asante naye pia mtangazaji.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.